Ameuliza kuwa yeye ameamka alfajiri ana janaba, akaoga janaba, uko jirani ya msikiti, akatoka kule msikiti, imamu yuwaswalisha, akija yeye hakutawadha msikitini. Je, lile lile josho la janaba lafaa yeye kuswalia? Tumefahamu hapa swala. Yaani mtu alikuwa na janaba, bila shaka ana janaba ni maana hana na udhu, sawa? Sasa yeye akaoga, ameoga kuondosha janaba, hakuoga kwamba mimi naoga janaba na natawadha kabisa, manake waweza kuoga ukatianiana na udhu kabisa, sawa? Sasa ametoka spidi nyumbani, akia imamu hakutawadha, yeye akanena, si mimi nimeoga janaba bwana, janaba nkubwa zaidi kushinda udhu, kwa hiyo mimi nitaswali tu. Je, yafaa? Mimi nitakwambia namna hii, itafaa ikiwa wakati wa kuoga ulikuwa hukugusa tupu, kwa sababu wamekhtalifiana wanazuoni, ni lazima ukioga janaba utie nia ya udhu. Kuna walionena ni lazima, kuna walionena automatical udhu waingia chini ya kule kuoga. Lakini sasa hata kama waingia, sio wewe huoga ukapelekea mikono sehemu fulani, sugua sugua, tutakwambia ndio ilikuwa kwa udhu uingie, lakini wewe mwenyewe umekwenda kufanya nini? Kuutangua ule udhu, kwa sababu hakuna madhehebu isemao ukishika tupu udhu haufanyi nini, hautanguki. Iko Abi Hanifa kauli kwao nena innama hiya bid'atun minka, ni kama kushika kinofu cha nyama tu, lakini elewe utaweza uko ndani ya swala kuvunya ukwayu. Aya. Na tukikuona kama ni imamu tutaswali kivyetu. Hayapendezi. Umepitisha swa mkono ndani ya suruale, ndani ya chupi. Hao wenye kuswali kwa kanzu ana raha zake saa nyingine. Sasa ulipooga suala, ulipooga hukushika tupu, ulipooga hukutokwa na riahi, sio wewe huoga mwanzo mpaka mwisho pu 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 pu. Tutakwambia janaba liliondoka, lakini udhu haukupata nafasi ya kufanya nini? Kuingia. Sio wetu. Kwa hiyo kuna watu hawatokwi na riahi ila wakiingia choni, na mashallah basi yeye kila saa mpaka atoke, maana humaliza malizia kabisa. Tupo. Sasa wewe kama ukawa ni haya, wewe hukuoga bu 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 mpaka ukimaliza, tutakwambia kweli umeoga, lakini udhu ulikuwa ukiutangua. Lakini la, na ndio uzuri, kabla huyaoga janaba, safisha tupu zako zote mbili kwa nia ya kuwa wewe wasafisha kwa ajili ya nini? Ya janaba. Wasisafisha kwa ajili ya janaba. Na maanisha wakati wa kuoga huna haja tena kupeleka mikono kwenye nini? Ushasafisha wewe. Pale wewe umekaa ukakidhi haja. Ukimaliza wakati wa tamba, we tamba ni kwa nia kuondosha ile sehemu kabisa na nini? Na janaba. Yaani waanza kuondosha janaba kwenye tupu kabla mwili. Ujapo kwenye mwili huhitaji tena kushika nini? Tupu. Kwa hiyo wewe ile ukioga ukimaliza swali kabisa, haina neno. Kwa sababu ya wale wanazuoni wanaosema kwamba udhu tandariju tahta ghusli aljanaba, waingia ndani ukioga janaba na udhu waupata kabisa, yani ya kuwa ni 2 in 1. Tumefahamu ha? Hili ni swala la kwanza. Swala la pili aulizia ni kuhusu wenye kuswali msikiti wanaume. Mwanamume atakiwa akisujudu au akirukuu, mwanamume yujafi, yani huwepua hizi panya mkono na hichi kiwi na mbavu zake. Mwanamume yani akirukuu harukuu na hii mikono imeambata namna hii. Hii itaka mwanamke kwa sababu kuzuilia kifua. Na wewe ikiwa mwanamume unajifua hapo masala mbali, lakini mwanamume kawaida atakiwa hii mikono uweke kando ukirukuu, lakini usifanye namna hii kama mbawa, na usifungue sana. Na wengine wakifungua huku baba humwaya sasa ile perfume, kiasi tu. Na ukisujudu yatakiwa, umeona hii hizi zatakiwa zielekee hii, sio ziwe hapa wala sio ziwe huku, hii ielekee hii, yani uso ukija hapa katikati ndio uzuri. Na hii mikono isiwe namna hii, ila mwanamke ndio huibanisha humu ndani.
Ila mwanamke ndio hufanya nini? Huibanisha. Mwanamume yujafi, huepua. Swala la tatu. Swala la tatu lilikuwa nini?
Yaani katika hilo hilo wale wana
Ha? Amekwenda mahala. Swala la tatu ni la maji kutawadha. Swala la tatu, wewe umefika mahala wataka kuswali na una mai ya mineral water ile ndogo, sawa? Ile waweza kutawadhia kisawa sawa, lakini wewe ni mtu ni hayo misharil waswasil khannas, ndoo moya haikutoshi. Sasa mpambana na mineral water. Sasa uoshe ziungo gani ikutoshe ili upate kuswalia? Mimi nataka nizungumze namna hii. Katika kutawadha, kutawadha lazima ni kuosha mara moja moja, ndio lazima. Nini maana kuosha mara moja? Yaani mimi nikiosha uso, ile nikitukua maji nikiosha, nihakikishe ule uso, uso ni nini? Uso umeitwa uso minal muwajaha. Face imeitwa face kwa sababu ya kuface. Sasa inaokufesi ni hapa mpaka hapa na hapa mpaka hapa. Hii uhakikishe imeosheka. Hata mara moja tu ukitia maji namna hii ukayazungusha yale maji, imeosheka, imeosheka. Uso, mikono ni mpaka hapa, mara moja tu uhakikishe maji yameosheka. Hata si kama yale maji hakutiririka, lakini maji umeona kwamba wajua kuna kutukua maji namna hii ukapaka, maji yamekwenda. Umefahamu? Kule kutukua maji ukafanya ile nikupangusa, sikuosha. Umetia maji hivi mara moja tosha. Na kitwa mara moja tosha. Masikio si lazima, yatakula kwake. Kusukutua si lazima, kwa sababu maji haona hayatoshi. Uoshe na miguu mara moja moja basi. Sasa lakini hayatotosha. Osha uso, osha mikono pale utakapokufika, tosheleza, kamilisha kutayamamu. Ngopo. Ngoja mando. Hapo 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 hapo, si hatuyamaliza hapo hapo. Tumefahamu hapo kwamba wewe osha kile ambacho kwamba chastahiki, lakini utaosha mara moja moja, kwa sababu maji ulionayo hayatoshi kuosha mara ngapi? Mbili wala tatu. Lazima kuosha ni mara moja, ile mara mbili na tatu ni sunna. Hata kama maji yako waweza kutawadha mara moja moja, ukaona huyu imamu mimi nikitawadha mara tatu hapa sitoiwahi rakaa, piga moja moja tu tosha, lakini hakikisha pameosheka, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wailul lilaqabi minan nar, visiginyo. Alimuona mtu utawadha na maji kwenye visiginyo havifiki, akamwambia adhabu kali ni kwa vile visiginyo visoingia maji, hakikisha vimefikisha maji. Naam, hapo hapo. Ni kwa vipi?
Niweze kuanzia leo nikatawadha mara moja moja kila siku mara moja moja.
Nimesha kusema mimi yafaa hata kama maji mpwani baharini, mara moja moja yafaa.
Aje mtu aniambia ifai, nitamwambia.
Asi amekwambia? Kwani mtu akikwambia wewe si mwanamume utakuwa umekuwa si mwanamume? Amekwambia tu. Mimi nimekwambia yafaa kwa sababu kuna hadithi Mtume alitawadha mara moja tu, kuna hadithi Mtume alitawadha, na zote ni sahihi. Na yote wanazoona akatuambia ni kukhafifishia umma, ni kukhafifishia umma awezao kutawadha mara moja, sawa? Tena Sayyidina Uthman asema hadha wudhu'i wa wudhu'u Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. La, hadha wudhu'u Rasulillah, huu ndio udhu nilomuona mimi akitawadha mara moja moja. Kisha akatawadha tena akasema na huu ni udhu pia nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matukio tofauti tofauti.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.